Tukiwa House of Bishops tunashukuru sana kwa sababu rais amekuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo katika kila kaunti, na haswa sisi watu wa Kitui maendeleo yametendeka mengi,
Tuna stadium ambayo umetujengea Ithookwe Stadium.
Now I want to thank God for the government for building the state lodge in Kitui. This is a mighty blessings, Mr. President.
Since independence hatujaiona airstrip ya Kitui ikiwa imefanyiwa ukarabati. Ndio sasa uwanja umeanza kurenovatiwa na kutakuwa uchukuzi mzuri.
Serikali ya Kenya imeanza kutujengea barabara ya kutoka Kitui kupitia Katulani kwenda Thwake hadi Wote, na mradi unaendelea vizuri.
na tunamshukuru rais pia kuona ni vizuri afanye na kanisa, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza ingia kwa kiti na anaweka kanisa mbali. Yeye ameweka kanisa karibu na kila wakati anatembea na kanisa. Haya mambo tumesema ni ya ukweli kwa sababu imetendeka. Nasema Mashujaa Day, President karibu, unaweza kuja mapema as you wish na unaweza kaa Kitui as you wish. Tunakupenda na tunakuombea. Kwa hivyo karibu sana. House of Bishops, we are ready for you, and the clergy at large and pastors at large, we are ready for you. And on behalf of the House of Bishops and pastors, feel welcome in Kitui County. Tunasikia anapeana msaada, wengine wanakataa. Hatujui kama atakuja kupeana msaada, lakini mwenye atapewa msaada ataamua vile atataka.
And welcome.
Yeyote atapewa akubali msaada wake, kwa sababu yeye anatenda kazi ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi tukaamulia ati akija lazima apeane. Akisikia kupeana sawa, asipopeana sawa.
Any support he wants to give to the clergy and to the church is very much welcome.